Gen Men.
Let's go.
Do it for the many.
Ni One of Them Ones Tour. Hii ni collaboration kati ya Chris Brown pamoja na Lil Baby, tour ambayo imekuwa na mapokezi makubwa sana tangu kuanza kwake kwa mwezi wa Julai mpaka Agosti hii, na inahusu kwenye maeneo takriban 30 kwa nchini Marekani na nje ya Marekani. And kitu positive ni venue ambazo wanazitumia wawili hao kufanya performance, kujaza ni kusold out kila concert ambayo wamekuwa wakihusu kwenye miji mbalimbali kwa nchini Marekani. Usiku wa Jumamosi last week over the weekend, Chris Brown kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram alishare hii ni video ambayo inaonyesha umati mkubwa wa watu ambao wamehudhuria kwenye moja kati ya tamasha ambalo wamehusu wawili hawa Lil Baby pamoja na Chris Brown kupitia One of Them Ones Tour, na kisha kuambatanisha na ujumbe usemayo New Mexico, akaweka emoji za fire, afu akaweka love na mikono ya kushukuru na kuweka hashtag One of Them Ones Tour, afu akaendelea kwa kusema, mnaona watu, kila show ambayo tunaifanya inakuwa imejaa kama hivi. Kama usingekuwa upendo wa mashabiki zangu, ningekuwa tayari nimekwisha kuacha muziki. Sipendi kupagawa sana na umaarufu na kusema kwamba waandaaji wa tuzo kubwa kwa nchini Marekani wamekuwa wampi nafasi ama gigs ya kutumbuiza kwenye matamasha yao kwa muda mrefu sana, lakini kumekuwa na mapokezi makubwa sana upande wa show zake mwenyewe ambazo zimekuwa zikisold out kila ambapo amekuwa akizifanya. Kisha akamaliza kwa kusema kwamba niacheni niendelee kuwa mkubwa, yani let me be great. So mara kwanza kwa Chris Brown kufunguka kwa baadhi ya vitu ambavyo huwa naona kwake sio poa, yani afanyiwe poa kwenye industry kwa nchini Marekani. Utakumbuka amekuwa akishiriki kwenye tuzo kubwa kwenye categories, licha kwamba amekuwa akifanya vizuri, lakini hapewi nafasi, album zake zimekuwa zipewe promo ya kutosha. Na ukiachana hilo pia kwa hiki ambacho amekisema kwa muda mrefu kutokuhusu on stage maybe BET ama Grammy kumwona anapewa nafasi ya kutumbuiza, ni kwa muda mrefu hatujaona hili. Na hivi majuzi last week alizungumza kutokana kwamba kuona kuna baadhi ya watu wamekuwa wakiheshimishwa kupitia Hollywood Walk of Fame, lakini kwake yeye haijawa hivyo kwa muda mrefu, na akaamua kuuliza ni lini atakuja kuheshimishwa kama ambavyo wamefanyiwa wasanii wengine. So hili ni jambo jingine ambalo pia ameamua kufunguka over the weekend Chris Brown kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram.